Naitwa Bob. Nilikuwa nimekaa hapa hivi kuongea na Boni kuhusu ile issue ya mrembo wake. I hope sijui yeye atachukuliaje, lakini nilikuwa nimeamua leo nimuite hapo hivi tuongee naye. Hata ingewezekana kama mrembo wake atakam tuongee, tuweze kuelewana, umori endelee.
Mi naitwa Boni na nimeitwa hapa na beshtangu Bob. Tumekuja kusolve hii ngori yetu yenye tulikuwa tumebondeana sana juu yeye alinichukulia dem. Alichukua dem yangu akaenda na yeye. So nimekaa kumsikia nione kama tutarudiana ama kutakuwa vipi.
Bro, iza manze bana, nilikosea, lakini I hope bana unaweza nisamea bana.
Hey, mi siwezi kusamea. Mi sitawahi kusamehea.
Mbona sasa?
Yaani ukuje area yangu, uchukue mama wa kwangu, alafu uende na yeye. Sasa unataka nikusamehee aje? Hiyo makosa yako hiyo.
Tunabonga tu bana bro, ni wanaume ni kubonga, tunaelewana, unacheki
Sasa tunabonga nini? Hebu niambie vile sisi tulikuwa na wewe maarifu. Ni nini nishai kukosea?
bana. Hujai nikatia mahali popote.
Mimi nimekufanyia vitu mingi bro, mimi nimekufanyia vitu mingi.
Na rada bana ndugu.
Lakini asante yenye ungeweza kunifanyia ni kuja kunibebea mama wako wangu.
Si ati nini, unacheki bado hiyo siku tulikuwa juu ya form na wewe form imejipa huku na hapa kule ushikiki.
Lakini sasa imejipa kwangu, mimi ndo nimeshikisha. Wewe umekuja sasa juu umeona yangu imeshikisha, umeamua sasa kuja kuchuna hii side yangu bana. Si pia uchangamke kivyako.
Wapi? Wapi? Sama mtoto bana, unacheki mtu wako amejipa pande yangu, lakini yenyewe saa hii
Lakini wewe kama Muri unajua tu ule ni mama wako wangu, unaona? Wewe ni mama wako wangu.
na rada yenyewe
Mimi hadi ungekuja uniambie mazee huyu dem iko hivi na hivi na hivi. Na yeye amedai hivi, mimi nijue vile nitakupeleka na rada. Ile ilikuwa heshima gani? Na mimi hadi sijawahi kufanyia mbaya mbaya. Hii mama wako akikuja kwangu sasa mimi hadi kuchorea mazee mams ndio huyo amefika.
bana.
Mimi kuna siku nimeshapata tio nimejiongoza.
Wapi?
Wale hizo zilikuwa. Alafu nataka nikusamee. Ai.
Lakini si ati ni si mi pande yangu peke yako, ni si mi peke yako, si mi peke yangu, nacheki. Bado huyo mama si wewe peke yako anacheza, bado anacheza wengi, unaona? Sasa ukinilaumu mimi, bado utamkuta na wengine na wengine, unaona?
Sasa ndio maana ukaamua kunikulia.
Wapi?
Lakini sasa angalia, si ni machaji, si ni mamori, hatujaitachishiana.
Na rada.
Sasa si heri sasa wale wengine hadi labda tungewatrace tu masaa yake. We ni morio wangu hivi, si ukaa tuna medi kimoja. Kwani nini nilikufanyia manzee mpaka tukafikishana hapo?
Ndio kwa nimekuita tubonge, unaona?
Mimi hadi sidhani kama tutaelewana. Kai.
Aje tena bana ndugu.
Yaani hadi nikakuintroduce ati huko unajua. Si ati huko unajua, yaani tulifanya kimakusudi. Alafu niambie nikusamee. Na mimi hadi hakuna.
Elewa tu bana, hiyo siku bana zilikuwa zimeshika tulikuwa tu juu ya form bana.
Kwani si pia mimi zangu hushika alafu nakuwa na mams wako? Ni mara ngapi tumeenda tamasha mams wako zimeshika hadi nambeba. Mimi hadi nambeba sasa hizo amehema.
Mara mingi si ati nini.
Mimi mbona mimi sijaifikiria hivyo?
Lakini wewe kaa ndugu yangu bana, ukanipea chance bado naweza kuprovia tu wenyewe hiyo mambo. Naweza kuprovia bado nibadilishe hiyo mambo ndugu bana.
Hapana. Sasa ulikuwa umekuja kusema aje?
Mimi nadai tu wenyewe umorio iendelee tu. Kani mama tu anafanya tunakatiana. Mama kando wenyewe inabidi tu umorio iendelee bana. Juu wewe utaniokolea leo, kesho mimi utahitaji usaidizi wangu, nacheki.
Alafu sasa mama yangu anarudi ama inakuwa aje?
Si wewe bado mnaweza bonga tu, bado kama kubamba bado ni unaweza endelea tu relationship bana, unacheki.
Mimi wallahi mimi nilikuwa napenda huyo demu. Mimi bado nampenda lakini chenye ulinifanyia, wewe chenye ulinionyesha wallahi wewe. Kai. Mimi hadi nilikuwa nataka stranger manzi kimutu kutoka na huko manzi, tunashare mtaa moja, area moja, si utulia na wewe base moja. Hadi biz manzi si upiga biz moja. Sasa mbona ifike hapo manzi ukuje uninyang'anye mamsi wa kwangu? Na hadi ulikuwa unajua manzi huyu ni
Iza bana ndugu, iza tu bana. Itabidi tu bana unielewe tu, iza bana.
alafu cheki manzi. Uone hadi manzi ni aibu. Yenye tu unaweza sema ni iza.
Na rada, naelewa bana. Naelewa si ati nini.
Mimi wallahi mimi juu ulikuwa umenitoka mams, mimi nilikuwa tu nimeamua. Hadi kaa ni kaharusi tu mimi nikamjuu juu ai.
Harusi kweli ndugu.
Sasa mimi niambie umefikishana aje? Vile umekaa hapa mmeachana ama umekuja kunialika harusi ama nini?
Mi ile day venye wewe ulireact, mi silibidi sasa kila mtu a step apart. Kia aende kivyake, mi nikae kivyangu.
Lakini saa mimi si hakuna tu vile ningeangalia manzee tu raha yangu inachukuliwa tu kaa nimetulia. Pia mimi ni mwanaume unaona? Pia mimi nahitaji kimutu.
Ile reaction ulichukua ndio huyo mama ilibidi amenitoka bado.
Sasa huyo mama anasema aje kwanza?
Siku hizi hata nimemaliza siku kadhaa tubonge na yeye, hata sijui rada yake ni gani.
Mlipelekana wapi?
Hiyo siku tu venye ulibonda tu hivyo na yeye akaenda kivyake, mimi nikaenda kivyangu. Sasa Ndio kwa maana hata leo nimeamua tu nimekuita hapa hivi tubonge. Tuelewane kama Arif bana, umorio iendelee.
Sawa sawa. Mimi yenyewe mimi yule mams nampenda na nataka turudiane. Saa wewe kama umeamua unataka kuni kwanza unamtoka ama mimi hadi sielewi unamtoka ama amesema muachane, ni nani ameamua kuacha mwingine?
Mi niliamua tu kumtoka tu, niliona yenyewe ni makosa nimefanya, nimekosea morio wangu. Hakuna haja bado niendelee tu kufanya ni kuweka machungu kila siku. Afadhali nimuache tu wenyewe. Alafu ndio nikutafute wenyewe tubonge tuelewane.
Hiyo ni kindugu kabisa. Alafu sasa yeye kuna pahali anaenda ama ameamua kurudi?
Yeah. Yes, sijui anapanga aje. Labda sasa nimtafute, alafu tubonge tukiwa mtu tatu tujue itakuwaje.
Sawa sawa, lakini manzee hiyo heshima manzee, mimi naomba tu siku nyingine siwairudia walai.
Haitawahi kuwa.
Kai.
Haitawahi kuwa.
Yaani moro hadi nakumbuka manzee hadi nikakusaidia hadi kushika nduthi. Kumbe nimekununulia nduthi ukuje ubebe demu yangu.
Bana.
Kai, kwani mimi ni fala hiyo design?
Ngori. Ngori manze.
Hey. Walai nakumbukaga chenye ulinifanyia, naona tu binadamu ni wanyama. Manzee.
Oya cheki kitu item bana imekubali kwa hapo yenyewe inalegeza tu haina mshikaji bana, mimi niko solo.
Lakini sasa unajua kila kitu mzuri iko na wenyewe.
Bana, najua.
Unaona? Sasa wewe umekuja tu tamasha. Hakuna vile mrembo tu atajileta tamasha. Alafu unaona? Alafu Nairobi kila mtu huvalisha asset yake.
Yeah. Kweli.
Hakuna tu vile anaweza kuwa amevaa poa, alafu atiana mtu. Unaona?
Ati nini?
Sasa mimi manzee nimeamua kuleta mams tamasha. Yaani kutoka hivi nje kurudi napata aje. Aje tu.
Mi unajua bana, hata nikimkuta pale hivyo kwa niko counter pale hivyo kwa bar, nilimuuliza, ni aje mrembo kwani uko solo? Akanionyesha, ai, mi yenyewe mi niko bukla lakini hata nashindwa niko bukla ama nimekuja tu raundi. Nikamwonyesha basi. Naweza cheza doba na yeye. Kiasi ndio huyo namuuliza unakunywa gani, ndio ameniambia nitishie mzinga. Mzinga ndio hiyo dakika 0. Tumeingia kwa table na yeye.
Sasa wewe uliamua tu kumzima juu uliona unafika mzinga, si ndio?
Kiasi wapi? Si kumaanisha ati nafika mzinga. Form ilikuwa ya nani kwani?
Si form ilikuwa yangu.
Sasa mi mzinga moja ndaamua, mi mzinga moja hata itoshi zenye uliamua.
Lakini sasa hebu sikia. Wewe unajua mama yako wangu, unamjua kabisa, eh?
Namjua si ati nini.
Hadi kaa tulikuwa tamasha ama vile unasema ati zako zilikuwa zimeshika. Kwani huwezi ona manzee huyu msee tu ana kimutu. Alafu uko na wako. Mimi hadi sijai kuonesha heshima ndogo. Mimi hadi sijai kuonesha heshima ndogo. Mimi ukikuja ukiniambia oh mams wako manzee ameshikwa na hii na hii, mimi si nilikuwa nakuokolea.
Bana.
Mi ni nini nishai kuomba kutoka kwako? Ni nini nishai kuomba?
Ngori, si ati nini.
Mi hiyo nduthi yako, si mimi nilikuadisia do ukaenda ukashika.
Bana.
Mi ni nini mainisaidia? Wewe kwa kimaisha mainisaidia wapi?
Ngori. Lakini ndugu bado sisi huokoleana bana.
Na hebu niambie pale uliniokolea ukanitoa tu rehani kabisa nikasema walai yule Morio alinitoa rehani ni wapi? Wewe kwa kimaisha mainisaidia wapi?
Ngori. Lakini ndugu bado sisi huokoleana bana.
Na hebu niambie pale uliniokolea ukanitoa tu rehani kabisa nikasema walai yule Morio alinitoa rehani ni wapi?
Ay, vitu mingi bado, vitu mingi hata siwezi bonga bado.
Tebu angalia na vile hii economy iko hivi. Mimi nilikuongezea ki 70 wewe ukashika nduthi. Mimi hadi nduthi mai nibeba.
Ati.
Haijai nibeba. The only thing ulifanya ni kutumia hiyo nduthi sasa kuja kunibebea mams.
Nako wapi? Hata mimi sikutumia senke hiyo siku bana ndugu.
Ulitumia nini?
Mimi sikutumia hata nduthi hiyo siku. Si mi nilitembea tu, nilitembea Kalesa.
Abuchi.
Kwani kutoka kwako hadi kwangu ni dakika ngapi mzee?
Unasikia unaniambia ati nikusamee, alafu unaniambia ati sasa ulichukua mams wangu mkaamua tu kutembea tu na yeye mpaka kai. Yaani na ile heshima yote si tulikuwa tunapeana.
Yaani niambia yeye ameboeka huko hata ni kama wewe huna haja na yeye. Sasa
Lakini pia unajua mimi nakuaga msee mashughuli mashughuli, unaona? Hizo malavidavi mimi sinaga. Mimi sinaga hizo masaa. Sasa wewe juu uliona tu ameboeka wewe ukaamua tu acha sasa nimchotee leo.
Sasa amejipa pande yangu, mimi ningefanya aje?
Lakini sasa si pande yako pia uko na kimutu. Pande yako si uko.
Sasa hadi mimi usikii kilikuwa imenitoka, hata mimi mtu wa mia alikuwa amenitoka.
Sasa wewe akikutoka, kwani akikutoka huwezi chukua mwingine, eh?
Ningechukua mwingine lakini sasa yeye anafeel ako lonely na mtu anajua ni mimi.
Tamasha ilikuwa wewe kwanza ulijuaje ako lonely?
Unaona? Eh?
Kwa kumwangalia tu kuona ako lonely.
Hapana, yeye ndo alikuja akajiintroduce kwangu akaniambia, "Ai, ni aje unanipita na mimi ni mtu wa morio wako."
Tebu imagine, hadi akakukumbusha mimi na ule hadi huwezi shughulika ni morio mgani leo. Eh?
Wapi? Mimi nilimuuliza za maswali lakini yeye usikie ananiambia aje? Ati oh, yeye nikaa hataki stori zangu, yeye ananitoka, anapita, anaenda hivi, anaenda, anarudi hivi. Sijui rada yake ni gani.
Sasa hebu sikia, hiyo siku mi hadi sikuwa na mood za kuingizwa matamasha, unaona? Mi mamsa aliniambia tu leo yasikii kulala kejani. Akaniambia si unipeleke hivi. Mi sasa nikiwa barabarani naonyeshwa yeye kuna form. Haina haja mtembee mpaka jijini, kuna form. Mi sasa naingisha mams tamasha.
Ati nini?
Ai, sasa mi kidogo kidogo ati nimeenda hivi lu, narudi, napata saa mtu wangu ashakuwa mtu wa mtu mwingine. Wewe unadhani mtu usikia aje? Unapata ati mtu wako sasa kuna mtu wake.
Naelewa venye mtu anafeel lakini yenyewe itabidi tu bana yenyewe msamehe tu bana kaa ndugu bana.
Ah, manzi, hii makosa yako. Hey, mi hadi nafikiria vile ndakusamea na shangaa ndaanza kusamea aje.
Mi hata mtu wako usikie ndo alikuwa ananiambia, oh, ameboeka, oh, umemtoka. Saa mi ile tu kujibonga, ile tukibonga tu na yeye tukaa morio. Ndio ananiambia tu, ah, mi huku hata siwezi do. Nikamwambia mi hata idhaa yangu imefika.
Ebu tulia.
Idhaa yangu ya kwenda mtaa imefika, unaona? Akaniambia mi hata mi nadai niondokee. Tukiwa kwa road hivyo mi nikienda mtaa. Si ndio huyo ameniambia mi hata mi siendi kwetu. Mi acha ni divert tu na kaona tu haina mambo.
Alafu tebu sikia ndio ujue ni kunguni. Yaani ulijua ni mama wa kwangu, ukamchota. Kumchota mpaka ukangoja mimi nianze kujua huyu mama na huyu chali. Saizi wameconnect hadi kuliko vile wana connect. Yaani hadi ungekuja unichoree huyu mama wako anakula pande mbili. Na vile mimi nilikuwa nakufungua macho kila saa. Sasa hiyo ndugu iko wapi? Hmm? Huyu bro iko wapi hapa? Mi hadi nilikuwa nakuoneshaga manzi huyu mama wako vile anaenda hivi, wewe ni kutokwa. Kumbe sasa mimi nakufungua macho, wewe kuja ubebe wangu.
Si hivyo bana ndugu bana, lakini itabidi tu bana unielewe tu bana.
Sasa hapa nakuelewa nini? Wewe ulikuwa na kimtu kyako, mimi niko na wangu. Mimi niko na mmoja, wewe ulikuwa na kama watatu. Huyo wangu umeongeza amekuwa wanne. Eh? Alafu sasa leo unakuja manzi unaniambia tu iko hivi na hivi na hivi. Ai. Yaani ukijuaga tu huyu msee morio wangu anafaa amuoe, unaona? Lakini sasa wewe bado tu unakaa tu na yeye mna watch kimovie pale, eh? Mna meditate tu vako zenyu. Hadi manzee aibu yezi waingilia. Eh? Kaibu kaka.
Lakini bana ndugu, itabidi tu bana uelewe juu kwa sababu ama mtoto si watu wa kuamini, unaona?
Lakini sasa unajua?
Ule mwenye unatambua anatambua morio wako kama hujui.
Lakini sasa mimi yenye nashangaa. Sasa anakutambua. Mimi najua uko na akili zako. Wewe kama morio wangu, ni nini ulifanya? Wewe kama morio wangu, hadi kukuja tu kunipele.
Mimi nilijaribu kujicontrol lakini kaona ngori, unaona?
Yaani sasa ulijicontrol kabisa, ukajicontrol mpaka ukamshika, ukajicontrol, ukamtupa makejani kwako bado unajicontrol. Eh, kwani ni mgumu aje? Eh?
Ndugu bana, si hivyo venye unafikiria lakini bana.
Wewe unataka nifikirie aje? Bali mi hadi nione ule na demu yangu mazee, wacha wajuane kwanza ndiye ajuage nikikosa chali ya mi, huyu ni mori wangu anaweza nitoa rehani. Ikiwemo kwanza uko na nduthi ati naweza kuonesha tebu mazee mpeleke area fulani. Lakini kuchachisha ni wewe sasa tu ukuje umchukue, umweke kwa keja. After ushamtumia tumia, acha nimrudishe pale alikuwa. Hivyo kweli tutaishi hivyo.
Hatuwezi ishi hivyo bana.
Mazee unaweza hebu fikiria vile mazee budget iko juu, badala nifikirie kupata ganji, bado naweza kufikiria vile mori wangu alishanichota. Mori wangu wa karibu kabisa, sasa mimi napita kwa gate yenu, naonaga tu huyu msee ako na mamsi wangu huku ndani na siwezi ingia. Hiyo ni heshima gani?
Sasa ndo nimekaa bana kumweka bani bana na wewe umorio bana iendelee. Si ati tuishi hivyo ati kama maadui bana.
Sasa wewe unataka tufanye aje?
Mimi nataka umorio iendelee. Na huyu mama kana naweza kubongeshwa yenyewe aelewe na ajue inafaa akae na mtu mmoja, si ati achanganishe wanaume. Kama ni mtu wa kuelewa ataelewa, kama hawezi elewa bado itabidi tu wenyewe Kama unamtambua inabidi tu bado umemtoka tu roho safi.
Ah, ule siwezi mtoka.
Mm.
We, ojo udem nimemfanyia vitu ngapi? Eh?
Ati nini?
Udem nimemfanyia vitu kibao.
Naelewa.
Udem nimesaidia, nimemsaidia kumalizia hii fees ya kole. Udem hizi ni vitu nimeinvest, unaona?
Naelewa bana. Kweli.
Sasa mimi siwezi mtoka hivyo hivyo. Wewe sasa ni pande yako, wewe ndio ucheze.
Kweli.
Wewe ndio muoneshe manze ule chali vile tumebonga naye. Yeye amesema wewe ukienda mtasikizana, unaona? Alafu vile wewe unasema ati umekaa Mumorio, mimi Mumorio haiwezi kuwa kama bado sijapata mamso wa kwangu, unaona? Mimi nirudishie mali yangu ndio nijuange manze Umorio haina haja bado niendelee kutilia yule kijana maro ni hali niletea mali yangu, unaona?
Kweli ya.
Juu mimi bado nakumbukanga ni Morio tu, unaona, mahasira zinapanda mbaya.
Kisa ndugu bwana, unajua sasa hapo hivyo kuna mtihani mmoja umenipatia sasa. Huyu mama sasa mimi hata mimi alinitoka.
Lakini sasa wewe hadufai kulia alikutoka. Wewe ulimfanyia nini?
Mm?
Kwa maisha yake pale amefika hapo, umembai hadi tu kabantana.
Leo mama unajua tu hata aliona tu wenyewe juu umerada tu staa zangu ikabidi tu hata amenitoka bana.
Alafu tebu sikia ndio ujue mazee wewe bado wewe ni wase wa kunikulia. Ilifika pahali yani ukoona hadi sitaambia huyu msee, amekuwa tu mtamu hivyo hadi siwezi mwambia.
Mm. Mm.
Lakini juu umekuja kuomba msamaha inakubalika.
Bana.
Mimi yenyewe pale mtakutana na yeye muoneshe mi bado nampenda na naweza taka arudi, unaona?
Kweli.
Naweza taka arudi juu hakuna mtu mwenye akosagi, unaona?
Ni kweli.
Na mi niko tayari, kaya ako tayari kukaa si tumedi tubonge. Mi niko tayari kumsikiza, unaona?
Kweli. Yeah.
Alafu shata sana kwa kukam.
Kweli.
Mi bado nakuchukulia kaa bro. Ni vile tu naomba mazee tena, Ama leo umekuja bado kunipiga tu Kiswahili kuona vile ningereact.
Shata. Hakuna Kiswahili. Kutoka leo tu manze, mimi nakupromise. Mambo yako itaendelea fiti venye uko umezoea.
Ina mambo.
Eh.
Sawa sawa, wewe sasa ukipatana na yeye, wewe jaribu kumuonesha ule kijana ametulia, alafu anaomba tu mkaa mbonge.
Mm.
Juu mimi niko tayari kumsikia, unaona?
Kweli. Kweli. Yeah.
Juu pia mimi najua mara mingi mimi hukosa na makosa itibiwi kwa makosa, unaona?
Kweli.
Tukikaa chini kuongea tunaweza jua mbona ilifika hapo, unashika?
Yeah.
Sawa, shukran.
Sawa, iko rada safi ndugu bana. Shukran bana.
Sawa sawa.
Niliongea na Boni nikamwelezea ndaweza kuja na huyo mrembo wake ndo tuweze kuongea tuelewane, urafiki uendelee.
Kwa kuwa hakuna mtu mwenye hajai kosa na makosa itibiwi kwa makosa, tumeagree yeye ataenda aongee na huyo dem yangu, alafu at least amvutevute karibu ndio tuone kama tutarudiana. But in all mimi nimeamua kumsamehea juu amekuja kuniomba msamaha kama mwanaume, na nisipomsamea mimi ndio nitakuwa nikaa niko na makosa juu itakuwa nikaa mimi nilichukulia personal, on which yeye amejaribu kujieleza vile ndamuelewa.